Ebana, mambo vipi? Kupitia yale yote yanayotokea katika ukurasa wa kwake Harmonize, basi Harmonize akiwa huko nchini Marekani amejaribu kuonyesha mashabiki zake kile ambacho amejaliwa na kile ambacho amekipata kwa ajili yao. Ebana, ametangaza kwamba kutoa nyimbo mpya ni tarehe 2 mwezi wa 6. Kaa tayari. Ameshaanza kutease nyimbo hiyo katika mtandao ule wa TikTok. Ameomba madansa ambao wanaweza wakacheza nyimbo hiyo, basi wa dance katika nyimbo hiyo, kwani ni bonge la nyimbo. Nyimbo imerekodiwa na Sugar ambaye ni producer kutoka kule Nigeria, lakini pia King Promise ndio alishirikishwa katika nyimbo hii. King Promise ni msanii kutoka nchini Nigeria. King Promise ni msanii ambaye ameshawahi kufanya nyimbo na Navy Kenzo, ameshawahi kufanya nyimbo na Davido. Ni mmoja kati ya kijana ambaye ana muonekano kama wa Davido, yaani kwa kifupi ni pacha wa Davido. Kwa hapo Nigeria tunaweza tukasema kwa namna hiyo. Harmonize kwa sasa hivi amekuwa akiandaa albamu yake ambayo imekuwa ikiconsist nyimbo tofauti tofauti, especially nyimbo za Kiingereza. Lengo na madhumuni ya kwake Harmonize ni kufikisha muziki huu katika mataifa mbalimbali. Mataifa ambayo anajaribu kufikisha muziki huu ni mataifa ya huko ughaibuni au mataifa kama Marekani, ili kuweza kwenda kupata mashabiki wapya. Mashabiki wa Kiswahili ameshawapata wengi na sasa hivi anatafuta mashabiki wa Kiingereza. Kiingereza ndicho alichokiimba katika nyimbo hii. Mfano Burna Boy alifanya nyimbo na Burna Boy, nyimbo ile ilijaribu kupenya katika mataifa ya huko Marekani. Bana, kama ulikuwa utambui, Burna Boy akiwa kijana mdogo kabisa hajaanza kuimba, alikuwa ni Burna Boy huyo wa kushoto. Sasa hivi Burna Boy wa upande wa kulia ndio anayetrendi katika matamasha mbalimbali. Kama siku hii ya karibuni, Burna Boy amejaribu kujaza uwanja wa France ambao huko ni Ufaransa. Amejaza uwanja huo, naye Harmonize anakimbilia ndoto hizo hizo ambazo katika uwanja huo una consist watu 40,000. Sasa Harmonize anajaribu kutengeneza uhusiano mkubwa sana kati ya nyimbo za Kiingereza na kutoka katika Kiswahili ili kufikisha ujumbe katika jamii. Bana, mimi sitakuwa na mengine mengi. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.